Jumla ya siku 219 zikaletwa pamoja na kuwa wiki 31, wiki zikajumuishwa pamoja na kuwa miezi 7. Hapa ni kutoka mwaka jana, mwaka wa 2022, katika mwezi wa Agosti pale tarehe 9, wakati kulikuwa na uchaguzi mkuu. Leo tunakita kambi katika chuo kikuu cha Mombasa, ukipenda TUM, ambapo tunapata maoni tofauti tofauti kutoka kwa wanafunzi katika chuo hiki kikuu cha Mombasa. Kumbuka kumekuwa na hongera na pia kumekuwa na lalama kutoka katika mirengo miwili, katika mrengo wa Azimio na katika mrengo wa Kenya Kwanza. Mambo ni tofauti huku Wakenya wakiendelea kupeana maoni hao. Katika mrengo wa Azimio la Umoja, kumbuka wanaendelea kusema ya kwamba wanalalama, na hivyo basi katika siku ya Jumatatu wameandaa maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika kila kona. Na sasa tumeingia moja kwa moja katika hiki chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa, kwa sababu bila shaka tunafahamu ya kwamba wanafunzi wa vyuo vikuu pia walichangia katika uchaguzi wa mwaka uliopita. Hivi basi tuko katika chuo kikuu cha Mombasa ambapo tunataka kupokea maoni tofauti tofauti ya wanafunzi katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa. Kwa hivyo bila shaka tuanze hapo, na tuambie jina yako na maoni yako ni gani kuhusu haya maandamano ya siku ya Jumatatu.
Okay, mi naitwa Gidi. Kulingana na mimi naona haya maandamano yatasaidia sana. Kwa sababu hii government tumeipatia zile siku walikuwa wamesema 100 days watakuwa wamefanya kazi yao, sijui watakuwa at least kwa hali ya maisha imeshuka. Lakini kulingana na sahii naona unga by that time ilikuwa 200. Sahii hata inapanda imefika 210. Alafu tena hii government imesema sisi we are students. Wamesema ile pesa yetu yenye tunafaa kupatiwa HELB hatupati tena. On top of that niko njaa, alafu tena nasikia nafaa niolewe na mwanaume mwenzangu tena. Unaona? LGBTQ tena wanasema inafaa ikuwe. Unaona? Sasa hizi vitu wanatufinya kila mahali. Ukikaa tena unasikia hakuna maji, hakuna kitu. Alafu government hakuna vile nafikiria vile itatusaidia. Vile mambo government nafikiria sasa hii yenye itafanya, inafikiria vile itachagua sijui ma CS, sijui manani, alafu inafikiria tu vile wataongeza nini zingine huko, wanapatia wenye wataongeza viti zingine huko ndani. Alafu sisi hawako wametuambia hivyo. Sasa sisi tunasikia hii maandamano itasaidia sana.
Bila shaka ni maoni yake hapa, na tunarudi kwako, usiende mbali. Kwa hivyo tupate mwanadada hapa tupe maoni yake. Utuambie jina na utuambie, najua uko katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa. Nataka utupatie jina yako alafu utusaidie kujua wewe uko unaunga mkono mrengo upi?
Oh, by name I'm Charity. I support maandamano ikuwe manake the cost of living is high actually to us students. Ni ngumu sana manake hatuna hela, then tunategemea wazazi kule nyumbani. Then ukipigia mzazi mwenyewe anakuambia, "He mwanangu, unaona life of living imekuwa ngumu kwetu hadi sisi japo tuko nyumbani." Basi unapata kama uko shule, hata bei ya chakula iko juu sana. Leo tumeenda kununua ice, jamani nakwambia ice ya 10 bob sahii wanauza 15 bob. Kumaanisha uchumi iko juu sana. Then hii government mi si support kabisa juu I expected a government yenye kila kitu itakuwa fair juu we are venye sisi ni macomrades, unajua tunataka cheap things juu we can't afford, we are not working, we depend on parents. So I think hii government inafaa kuenda home, Raila chukue hii kitu juu naona akikaa pale the cost of living itakuwa sawa. I think so.
Asante sana Charity. Let's hata tukuja hapa tupate maoni, tuendelea kupata maoni kutoka kwa wanafunzi hapa, na kumbuka sio wanafunzi peke yake, hao walichangia zaidi kwa sababu wao walipiga kura. Karibu.
Kwa majina naitwa Bena na nilipigia mkuu hapo hivyo William Ruto kura afanye mambo vizuri, lakini mambo venye inaendelea haijakuwa mzuri. So tunasema maandamano ifanywe kwa haki na amani, na serikali ifanye kazi yake vizuri, opposition ifanye kazi yake mzuri, isikuwe kazi ya plus na minus. Hii itakuwa imeharibu kila kitu. Vitu zishuke, maandamano ifanywe tu vizuri, Bei ya unga ishuke na bei ya kila kitu ishuke. Juu ikishuka hadi hakutakuwa na maandamano tena. Utakuwa sasa tunaandamana, tunaenda kanisani, tunaomba, tunasema ni asante baba. Lakini sasa hii penye vitu ziko juu ni kuandamana na kusema vitu zishuke. So maandamano ifanywe lakini kwa amani. Hiyo ndio maoni yangu.
Asante sana. Hapa tuna mwanafunzi mwingine hapa ama mpiga kura mwingine hapa. Maoni yako ni yapi kaka?
Jina langu ni Odinga 001. Kwanza, Rais William Ruto na serikali yake Kenya Kwanza wameshindwa na kazi, wameshindwa na kazi. Ukiangalia uchumi wa taifa umesambaratika saa hii, ukiangalia hali ya maisha ni ngumu sana. Bei ya bidhaa imekuwa ghali saa hii, ukienda sokoni kama unaenda kufanya shopping vile, unapata kwamba yale mapeni yako hata ubebe pesa ngapi, mwisho wa siku hayafanyi nini, hayatoshi. So kuna ahadi ambazo alipokuwa anapiga kampeni mwaka jana kabla ya uchaguzi wa Agosti 9 mwaka jana, ambazo alitolea Wakenya.
Aha.
Kufikia sasa hakuna ahadi hata moja Mheshimiwa Rais William Ruto amefanya nini, ametimiza. Badala yake kile ambacho amekuwa akifanya ni kufanya teuzi. Alipokuwa anapiga kampeni mwaka jana alisema kwamba yeye serikali yake si ya kuunda nyadhifa ya viongozi fulani. Lakini ukiangalia teuzi zake za jana ameteua wale makatibu wasaidizi wa makatibu wa kudumu takriban 51, na ukiangalia serikali ya Uhuru Kenyatta walikuwa wangapi? 23. Ni bayana kwamba hii ni serikali ambayo nia yake ni moja, kupunja mali ya umma, kufuja rasilimali na kuhakikisha kwamba Mkenya popote alipo anafanya nini? Anaendelea kudhurika ama nini, kudhulumiwa zaidi. So kwa mtazamo wangu, siku ya Jumatatu naomba hii maandamano kwanza ifanyike hata kama ni kesho, sababu serikali yenyewe imeshindwa na kazi. Siku ya Jumatatu Odinga na kikosi chake wataingia pale barabarani na mwisho wa siku nadhani watafika Ikulu. Maana Odinga ina uhakika kwamba wafuasi wake watajitokeza vya kutosha, tuseme 500,000 au milioni 1, na watu milioni 1 huwezi kuwazuia kuingia Ikulu. Aidha washambulie ama wafanye nini. Mwisho wa siku nadhani wakati umefika wa kuondoa huyu muungwana nini, mkoloni ngozi nyeusi Ikulu.
Naam, asante sana. Tunaomba karibia hapa, tunaendelea kupata maoni ya wanagenzi hapa katika chuo kikuu cha Mombasa. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mwaki 4B ama kijana ya Ruto.
Aha.
Mimi na support hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ukiangalia mambo inafanyika katika ulimwengu wa kisasa, uchumi umepanda dunia nzima, si Kenya tu peke yake. Uchumi umepanda kwa dunia nzima. Mnafaa rais apewe wakati, ana renovate hii country, anaendelea kufanya 1 2 3 ndo arudishe maisha kwa level ya mwananchi wa kawaida.
No.
So mpe rais wakati kwanza atengeneze mambo. Bei ya chakula imepanda kwa kila country dunia nzima, kila mtu analia, si Kenya peke yake. Mambo ya maandamano siku ya Jumatatu siungi mkono mimi. Tumezoea maandamano ya Raila anafanya tangia nikiwa mtoto mdogo, wanafanya wanasema ni peaceful, baadaye wanaharibu mambo ya watu, watu wanauliwa, biashara inaharibika. Sasa mama ako na kibanda, ameacha kazi, ameenda kufanya maandamano huko Nairobi. Hiyo siku imeenda hivyo, hajalipwa, hajapata chochote. Hasara ni kwa nani? Hasara ni kwake na watoto wake. So nasema hii kitu inaitwa maandamano, Raila afikirie mara mbili na mpe rais wakati mwema.
Bila shaka asante sana. Ni maoni ya wanafunzi hapa katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa, na bila shaka hatujamaliza, naomba njoo hapa. Nataka ukapate kutupea maoni yako. Unajua siku ya Jumatatu kuna maandamano, si ndio? Na katika haya maandamano kumbuka, Bwana Rais amemwambia kinara wa Azimio Raila Amollo Odinga ahakikishe maandamano yatakuwa ya amani. Unaunga mkono, uko na uhakika ya kwamba haya maandamano yatakuwa na amani?
Niko na uhakika maandamano tutaandamana kwa amani, bora tu mtusikize.
Aha.
Zile vitu tutasema mtufanyie, hiyo vitu ndio tunataka mtufanyie. Na hakuna force yenye yoyote tutatumia, hatutaharibu kitu yoyote ya mtu, na mtupatie security tukiandamana. Juu hatutaki tena tuende kule mtume watu wenu wakuja watupige. Tunataka maandamano ya peace.
Okay, Bwana Isaya kuja hapa karibu na nafikiri ulisikia Raila alisema kwamba maandamano yatakuwa ya amani, na bila shaka kuna jambo hapa limetokea ya kwamba kinara wa Azimio One Kenya Raila Amollo Odinga amesema ya kwamba hii siku ya Jumatatu itakuwa public holiday. Je, una maoni gani kuhusu huo msemo ya kwamba Jumatatu ikuwe public holiday?
Kwanza kabla sijajibu swali lako, naomba tu nirejelee kile ambacho mwenzangu amesema.
Kwa haya maisha hakuna kitu kama amani. Amani itapatikana tu mbinguni pekee. Amani haipatikani ila kwa ncha ya upanga. Monday either washirikiane tuingie Ikulu ama vinginevyo. Sioni, hakuna namna. Mambo ya amani hakuna amani kwa maandamano. Amani inapatikana kwa ncha ya upanga. Nikijibu swali lako kuhusiana na Odinga kusema kwamba siku ya Jumatatu ni siku ya likizo, ni kama tu nini likizo ya kitaifa. Kwa wale ambao wanafuatilia siasa, Mheshimiwa Raila Odinga ni yeye pekee aliye na uwezo wa kupeana likizo ya kitaifa nje ya katiba. Aliyekuwa anafanya kazi kama hiyo kabla ya Odinga, labda yule Kenneth Matiba alikuwa anafanya kitu kama hiyo. So na expect Monday watu waende kazini, hata waadhiri baadhi najua hawataenda kazini, hata we wanahabari pekee ndio watakuwa, maana tutakuwa kule nyanjani, tutakuwa tunamenyana nao, wameshindwa na kazi kabisa. So Monday ni likizo, hakuna kwenda kazini, na ukipatikana ofisini, sasa ile amani ambao wanasema utaipata huko ofisini.
Karibia hapa mwanadada, njoo hapa, njoo hapa. Swali langu ni je, si unajua hii serikali saa hii ni ya nani? Nani rais wa Kenya saa hii?
Okay, according to constitution, the president is William Samoei Ruto.
Very good. Ni rais wa Jamhuri ya Kenya ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, si ndio? Na sasa swali langu ni je, imesemekana ya kwamba siku ya Jumatatu ni siku ya likizo. Unafikiria kuna mwalimu ambaye hataenda shule huku akisema kuna maandamano, akisema hata na hiyo idhini itatoka wapi ya hao maafisa wa serikali wadinde kuenda katika mahali ambapo wanafaa kufanya kazi? Hiyo ruhusa itatoka wapi?
Okay, according to our constitution of Kenya, when holidays are hizi public holidays, lazima zikuwe gazetted. Na kama hii ya Rais Raila Amollo Odinga haitakuwa gazetted, I'm very sure 100% that hakuna mtu ameajiriwa na serikali mwenye atakosa kuenda kazi juu ya hii public holiday ya Raila, juu it is not gazetted, meaning it is not allowed. It is something that is against our constitution. So hii kitu ya maandamano, hata kama wanataka, tunataka ikue, but there are things we cannot do against our constitution, juu we will always be against it. We will always be against hii serikali. Yeah.
Okay. Njoo hapa, niko na swali moja. Sio mara ya kwanza kushuhudia hili jambo la maandamano, na kila wakati maandamano yanapofanyika lazima kuna uharibifu wa mali na mambo mengine zaidi kutokea. Je, huo usalama unaona kama utatoka wapi? Kwa sababu kinara wa Azimio Oka Bwana Raila Amollo Odinga amesema maandamano yatakuwa ya amani, na maandamano ili yakuwa ya amani lazima kukuwe na wale askari wa kudumisha amani. Je, hawa watu wa kudumisha amani watatoka wapi kulingana nawe?
Hiyo mambo ya amani, hiyo ni uongo mtupu. Hakuna amani itafanyika katika haya maandamano. Tumekuwa tukiona maandamano ikifanywa na huyo huyo Raila, huyo mzee amekuwa akitusumbua, ametusumbua miaka nyingi kutoka 1982 mpaka leo. So kitu mimi niko sure ni maandamano itafanyika na itafanyika na watu wataharibiwa mali yao na watu watapoteza maisha. Kitu naweza advise rais atune hiyo katiba kidogo, apeleke mswada bungeni, mbadilishe katiba kidogo, alafu afinye wenye hataki kufuatilia serikali washikwe, wawekwe ndani. Maanake hii ni kusumbua amani ya taifa na ni makosa sana.
Hiyo ni makosa. Kuna kitu kama
Haya, tunaendelea kupokea. Swali langu ni je, tunajua vizuri ya kwamba hiyo siku ya Jumatatu kutakuwa na maandamano, na hivi basi hatuna budi kusema ya kwamba Rais William Samoei Ruto amepewa pressure sana na huyu kinara wa Azimio Raila Amollo Odinga. Je, unaweza ukamshauri Raila Amollo Odinga akubali handshake? Unaweza kubali?
Hapana, sitaki handshake kwa sababu handshake ikikuja watatudhulumu kama Uhuru na Raila. So hakuna handshake, ni maandamano ama serikali ifanye kazi. Mambo ni moja, hakuna kusimama katikati, maybe ukue hii side ama hii side. Ufanye kazi, serikali ifanye kazi ama tufanye maandamano ndio wafanye kazi. Hakuna kitu ya handshake, handshake ziliisha 2017.
Kwa hivyo kulingana na msimamo wako hautaki kuwa na handshake?
Hakuna handshake. Wote wawili walisema hakuna handshake, pia sisi tumekubali hakuna handshake.
Okay, asante sana. Bwana Isaya, umesikia viongozi wa kidini wakisema ya kwamba Raila na Ruto wakae pamoja ili wakuje kukubaliana. Na kumbuka hawa ni watu wawili ambao ni kama ardhi na mbingu ambao huenda hawatawahi kuwa pamoja. Unafikiria hii pressure itaendelea ama maandamano huenda itabadilisha mambo?
Kwanza wito wa viongozi wa kidini kwamba hao viongozi wawili waweze kuafikiana, wakae mahali pamoja wazungumze. Mimi kwa mujibu wangu ni kwamba kumekuwa na unafiki mkubwa sana katika miongoni mwa hawa viongozi wa kidini. Wafula Chebukati alipofanya matangazo yake kwamba Rais ama Ruto ndiye mshindi wa uchaguzi ule, hawa viongozi kwanza walikuwa wa kwanza kufanya nini? Ni kama walikubaliana. Sasa maji imefika shingoni, sasa ndio wameanza kufanya nini? Kusema sio pawepo na mdahalo, pawepo na mjadala, wafikiana, wazungumze. Kitu ambacho mimi nadhani pale imefikia sasa, kila mtu afanye kazi yake. Mambo ya mazungumzo haifai kabisa. Kwa sasa serikali ifanye kazi, Odinga awasukume hadi wahakikisha kwamba wamefanya kazi. Maana vinginevyo wakianza kuzungumza hivi, wakienda wafanye mdahalo ama wazungumze, wajadiliane, wafikiane, mwisho wa siku hata Odinga aone makosa serikalini, aweze akafanya nini? Aweze akaweka pale kwa umma watu wajue kuna kitu fulani kinafanyika kwa serikali. Kwa hivyo mimi upande wangu, viongozi wa kidini ndio wanataka amani, lakini amani ingeanza wakati ule Chebukati mwenyewe aliharibu uchaguzi wa Kenya. Ruto kushinda uchaguzi. Na kuna kitu kingine ambacho tulikuwa mande nadhani kitakuwa kinaweka hewani.
Aha.
Ukiangalia ni kwamba Odinga mwenyewe amesema alishinda uchaguzi ule wa Agosti tarehe 9. Ushindi wake ulikuwa kura milioni 8.1 kwa mujibu wa yule wamesema nini ni kama msemaji wao nini kutoka Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Na Ruto alikuwa na kura ngapi? Milioni 5.9. Rais mwenyewe amekataa kufungua server, amekataa kufungua ule mtambo wa nini IEBC, ishara tosha kwamba kuna kitu ambacho anajua. Vinginevyo kama alishinda uchaguzi ule kwa uwazi, nina maoni kwamba angefungua ile server. Na ile server isipofunguliwa, hapo sasa tutakuwa na imani kwamba Odinga alishinda uchaguzi ule. Maana hapo sasa ndio itakuwa nini?
Kidogo nikuulize swali kiasi nikuulize swali hapo. Ni kweli ya kwamba kesi ilipelekwa mahakamani, si ndio? Na kuna watu ama kuna wale walikuwa, kuna vile sheria ilienda, kuna wale walikuwa wanafaa wafungue hizo safa, si ndio? Na imekuwaje ya kwamba hao walikuwa na mamlaka ya kufungua hizo vitu hawakufungua, ili hali baada ya hayo mambo yote ndio tunaona ya kwamba wakati kama huu upande wa upinzani uko na ile psyche sana ya kusema ya kwamba zile safa zifunguliwe. Unafikiria kwa nini hawakukubali kufungua wakati huo?
Ukweli wa mambo ni kwamba iwapo ulifuatilia kesi ile ya Agosti 9 baada ya uchaguzi ule, ni kwamba kila wakati mawakili wa Odinga akiongozwa na James Orengo, Otiende Amollo, Paul Mwangi walikuwa wanalalama kwamba server haijafunguliwa kufikia sasa. Ndio ilikuwa mojawapo ya wito. Kila wakati kipindi kinapokuwa kinaendelea pale mahakamani walikuwa wanasema kwamba server haijafunguliwa. Lakini upande mwingine ni kwamba kuna jaji fulani, Jaji Lenaola, ni yeye alikuwa ametwikwa majukumu ya kufanya nini? Kusimamia mambo ya server, huo mtambo wa IEBC. Kila wakati alikuwa anasema ametuma nini maexpert wao wakaenda kuangalia huo mtambo, lakini haukufunguliwa, mtambo haukufunguliwa. Kile ambacho Odinga waliwasilisha pale mahakamani, hukumu ama uamuzi wa mahakama ulizingatia nini? Ule ushahidi ama ithibati ambao walipeleka pale mahakamani.
Naam.
Ishara tosha kwamba server haikufunguliwa, haikufunguliwa hata kidogo.
Aha.
Na ukiangalia mahakama ya hususan ya upeo kwa sasa, Wakenya hawana imani kabisa. Ni juzi tu wamesema si watu waanze kuwa mashoga, waanze kuwa usagaji. Hiyo ni upuzi. Hata hiyo maamuzi walisema hiyo Agosti 9. Hii tuna hakika Odinga alishinda hii kitu na wafungue server na Monday. Iwapo watafungua, nadhani sijui itakuwa vipi, lakini wacha tungoje Monday tuone vile itakuwa.
Bila shaka ni maoni ya baina ya wanafunzi hapa katika chuo kikuu cha Mombasa. Nina swali moja kwako kaka. Tunafahamu ya kwamba unakumbuka Bwana Raila Amollo Odinga alisema kwamba siku ya Jumatatu, kumbuka, katika kila kaunti kutakuwa na maandamano, na hivi basi pale katika mji mkuu wa Kenya Nairobi, wamesema ya kwamba watakuwa na maandamano moja kwa moja mpaka State House. Na kumbuka pale Bwana Kindiki Kithure alisema ya kwamba State House hapo sio bedroom ya kila mtu. Je, unadhani inawezekana kila mtu ambaye atakuwa Nairobi kupenyeza na kuingia mpaka State House? Maoni yako hapo ni gani?
Kulingana na mimi, State House ni pahali ya watu ambao wanafaa kufanyia Wakenya kazi. Na hao watu wako State House wameshindwa na kufanyia Wakenya kazi. So we are supposed, ule mtu anaweza tufanyia kazi, tumpeleke hadi pale State House, tuache amesettle kila kitu, aingie pale tufanyie kazi yenye tunataka kufanyiwa kama sisi Wakenya, kwa sababu tunaamini Raila mwenyewe peke yake ndo anaweza akasaidia sisi na ndo mwenyewe anaweza kushusha hii nini ya maisha, hali ya maisha. Kumaanisha Monday mambo itachemka.
Lazima State House ufike.
Okay, sawa. Maoni yako ya mwisho tunapomalizia kuhusu hii serikali na kuhusu vile mambo Jumatatu yatakavyokuwa, unapenda mambo yakuwe namna gani Jumatatu? Najua kwa sababu leo lazima watu wanaendelea kutuona hapa katika mitandao. Una yepi ya kumwambia yule mwananchi wa kawaida ama wale viongozi? Una yepi ya kuambia?
Ninaambia watu wenye wanaenda kwa maandamano wafanye kwa amani, na wenye wanatuwekea usalama pia watuwekee usalama kwa amani. Si ati wanasema tu wanaweka usalama na wanapiga watu rungu, na wale wengine si ati wanasema wanafanya maandamano vizuri na wanatupatupa mawe. Kama watu wanaenda State House waache waingie huko na watatoka, bado serikali itaendelea. Serikali kuingia State House uingiangi ati na mguu, unaingia na katiba. Katiba ilimaliza vizuri, tukaenda uchaguzi, Ruto akashinda vizuri, wakapeleka kwa koti, wakashindwa vizuri pia kwa koti. Pia hadi kwa maandamano najua tu watashindwa tu vizuri. So wafanye tu maandamano yao kwa vitu zao peacefully na sisi tutakubali. Lakini wakileta zogozogo, lazima usalama ya nchi iangaliliwe. Naambia Kindiki angalie usalama ya kila Mkenya na biashara ya kila Mkenya. Hivyo tu.
Hapa ni kauli za mwisho mwisho, Bwana Isaya Muthengu, na yako maoni ni gani ama kauli yako ya mwisho ni gani kwa mwananchi wa kawaida?
Kwanza Profesa Kithure Kindiki ashughulikia mambo ya mifugo. Saizi wezi wa mifugo wanasumbua watu kule Baringo na Bonde la Ufa kwa jumla. Sasa asiangazie sana na kutuma maafisa wa polisi kwenda kusukumana na wale ambao wanafanya maandamano ya amani siku ya Jumatatu. Hilo ndio jambo la kwanza. La pili, siku ya Jumatatu Wakenya wajitokeze, wafike pale. Hii si swala la Odinga ama viongozi wa Azimio ama nini. Ni Mkenya mwenyewe aweze kujinasua kutoka kwa minyororo ya mkoloni ngozi nyeusi. La tatu, maandamano ambayo yanafanyika siku ya Jumatatu si hapa Kenya pekee. Bara la Afrika upinzani umeona kwamba viongozi wamefanya nini? Wanaingia pale wanaanza kuzembea kazi. Julius Malema anaongoza maandamano kule nini Afrika Kusini dhidi ya serikali ya Ramaphosa. Ukiangalia kule Nigeria kuna maandamano, ukiangalia Senegal kuna maandamano, ukiangalia kule Israeli kuna maandamano. So ni bayana kwamba Wakenya ama mataifa ya Afrika, Wakenya wanafanya nini, yanaendelea kufanya nini? Ama wananchi wa mataifa ya Afrika wanaendelea kuzinduka. Wanaona kama wameanza kudhulumiwa, wako na haki yao ya kufanya nini? Kufanya maandamano ya amani ili waweze kufanya nini? Kutetea haki zao za kikatiba. Ni hayo tu kwa sasa.
Haya, kauli yako ya mwisho Odinga 001, maoni yako ya mwisho? Una kauli gani ya mwisho yako? Ama unapenda kumwambia nini mwananchi kuhusiana na hilo jambo, maandamano ya Jumatatu na maisha ya kijumla? Wapenda kumwambia nini?
Mimi ningependa kuwashauri ya kwamba kama unajua uko na kazi ama unafanya kazi, usiharibu wakati wako ukienda kupiga kelele State House.
Aha.
State House pale si sokoni. Kama venye Kindiki alisema, si bedroom ya kila mtu. Kwa hivyo ukienda pale kichapo utapokea. Manake hiyo maandamano lazima watatupa mawe. Unajua hii mambo ya Odinga bwana. Huyu mzee wa kitendawili tumemzoea. Lazima atupe mawe. Na yani.
Bila shaka sina budi kusema asante kwa kupokea maoni yenu. Hapa ni katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa. Hayawi hayawi huwa huku zikisalia siku chache ama masaa machache kabla ya siku ya Jumatatu ya siku ya maandamano, tunaona mirengo miwili inaendelea kuzozana.
Kati nani?
Mrengo wa Kenya Kwanza ambao ni mrengo ulio na serikali na mrengo wa Azimio la Umoja ambao ni mrengo wa upinzani. Swali ni je, ni wapi suluhu itatoka kwa Mkenya wa kawaida? Nikiripotia runinga ya Wito kutoka katika kaunti ya 001, kaunti ya Mombasa. Jina langu ni Caxton Musyoka.